Leo tunarudi tena kwenye upande wa fashion, na fashion ya leo tunaenda kuitazama kitofauti kidogo. Tutaangalia mastaa wawili wa bongo ambao wamekuwa wakiishi fashion, na hapa namzungumzia Paula Kajala, mpenzi halali au mama watoto wa Marioo, na Fahyvanny ambaye pia ni mama watoto wa Rayvanny. So hawa watu wamekuwa wakiishi fashion kwa muda mrefu sana, na wanafahamu kwenye swala zima la fashion. Mastaa wengi sasa hivi wamekuwa wakitumia hiki kitu kuonyesha unyama wao. Ukipita tu kwenye baadhi ya peji za mastaa utaona namna ambavyo wanaishi ile expensive life, lifestyle ya kinyama kabisa, kuonyesha fashion ni kitu gani. So kwa upande wa Fahyvanny, huyu amekuwa akiishi fashion kwa muda mrefu. Unaweza ukaona tu ukipita kwenye ukurasa wake amekuwa akipiga picha kwa ajili ya fashion tu, lakini pia amekuwa akisafiri nchi mbalimbali kwenda tu kutafuta connections za fashion na kufanya vitu vingine pia ambavyo vinahusiana na fashion. Ameanzisha mpaka YouTube yake pia, sasa hivi anazungumzia tu masuala ya fashion. So Fahyvanny amekuwa akiishi fashion kwa muda mrefu, lakini ukija kwa upande wa Paula, yeye ameuza mpaka nguo, amekuwa na duka la nguo, sasa hivi ana brands, ana products of course za skincare ambazo anaziuza mwenyewe. So unaweza ukaona na yeye fashion anaiishi ndani yake. Tutaangalia kwa kila mmoja yupi ambaye ana unyama zaidi na akivaa style gani anapendeza, then wewe utakuja kuniwekea comment yako mwishoni hapo ni yupi ambaye unaona kuwa anaiweza zaidi fashion na anaipatia sana. So tuanze kumtazama Paula Kajala kwa sababu ndio tupo kwenye peji yake hapa. Paula ana umri mdogo sana, mpaka sasa hivi ana miaka 23. So unaweza ukaona ni ukomavu mkubwa sana ambao wanao kwenye masuala ya mavazi, kwa sababu tunaona wengi ambao wana miaka hiyo wanakuwa wanavaa tu kawaida, wanakuaga tu wanavaa ili mradi wamevaa, lakini kwa upande wake nadhani amepata elimu ya kitu kinaitwa ustaa, yani kuna namna amekuwa akivaa sana na sasa hivi unaweza ukaona Paula ni mama. Watu wengi walikuwa walitegemea baada ya Paula kuwa mama labda ata change muonekano, atakuwa tofauti, ataingia kwenye ule umama, lakini sasa hivi amekuwa tofauti kabisa. Ndo kwanza amekuwa mrembo, fashion amekuwa akiizingatia sana. Unaweza kuona mavazi ambayo anayavaa inakuwaga yanamtoa sana. Kitu ambacho kinanivutia sana kwa Paula ni staili zake za nywele. Ukiachana na mawigi ambayo anavaa, lakini nywele zake ni kali na ni nzuri sana. Unaweza ukaona mastaa wengi wanapenda kuvaa mawigi wakiposti picha au wakienda sehemu mbalimbali, kwa sababu wanakuwa hawajiamini na nywele zao. Sometimes vichwa vyao pia vimekaa vibaya, I don't know. Lakini kwa upande wake ukiangalia, ni miongoni mwa mastaa ambao wanajiachia, yani kawaida tu, anaweza akawa na nywele zake za kawaida na bado akaonekana vizuri. Sometimes huwaga anavaa mawigi kama kawaida, lakini ukija kuangalia kwenye swala zima la namna ambavyo anatokea kwenye nywele, kwa sababu nywele pia tunaizungumzia fashion, unaweza kaona bado anakuwa anaonekana mrembo. Lakini mavazi yake ambayo anavaa sio yale mavazi ambayo tunasema ni expensive sana. Sometimes anavaa mavazi ya kawaida, lakini kwa sababu ni mkali, mwili wake una support kuvaa nguo aina yoyote, anakuaga anapendeza kinoma noma. Kama hili vazi unaweza kaona hapa, hii ni gold, I don't know ni nani ambaye unaweza ukaenda kwenye page yake ukakuta amependeza kama hivi, kama ambavyo amependeza Paula Kajala. Lakini ukiachana na kitu hicho, akija kwenye mtoko wa suti, bana, hii sio poa. Kwa Fahyvanny pia nadhani atakuwa amevaa suti, tutaangalia namna ambavyo ataonekana, lakini unaweza kaona hapa Paula alikuwa tu katika muonekano wa kawaida, hiyo suti. Hili lilikuwa ni wigi by the way, hapa alivaa wigi, lakini kuna namna muonekano wake ulikuwa amazing sana, na hapa alihudhuria tukio la kibiashara. So unaweza kaona kwenye mtoko wa suti pia anakuwaga noma sana, anapendeza balaa yani. Lakini pia kuna huu mtoko wa kawaida tu kama gym nini, au umeenda sokoni na vitu vingine, unaweza kaona namna ambavyo wamevaa hapo. Kavaa brands, kavaa Air Jordan hapa chini, hapo juu kuna AB. Ni noma sana, ni noma sana. Unaweza kuona namna ambavyo Paula anakuwaga serious sana akiamua kutupia, akiamua kuvaa. Lakini ukiangalia baadhi ya picha zake pia unaweza ukaamini na ukasadiki kile ambacho nakizungumzia kuhusiana na swala zima la fashion kwa Paula Kajala. So nikupitishe tu kwenye picha za mwisho mwisho tukaangalia kwa upande wa Fahyvanny pia, kwa sababu muda wetu ni mchache, inabidi tumwangalie na yeye ili tumalizane naye. So hizi nadhani itakuwa ni picha za mwisho kumwangalia. Hii ni Nigerian style, na hapa ilikuwa ni video ya Marioo kama sikosei. Unaweza kaona namna ambavyo alivaa na alitupia kabisa katika muonekano huu wa mavazi. So unaweza ukasema kwamba Paula anavaa na fashion anaijua haswa, na sasa hivi yupo na hizo products za ngozi, so Anaendelea kujizingatia na kujiweka katika level ambayo wengi hawapo. Kiufupi ni ile level ya nyota 5. So Paula tumemtazama hapo, tuangalie kwa upande wa Fahyvanny ambaye ni mama watoto wa Rayvanny. Hapa katikati stories zilikuwa nyingi kwamba wako sawa, so I don't know mpaka sasa hivi ni kitu gani ambacho kinaendelea baina yao, kwa sababu story ambazo zinasemekana ni nyingi sana kwenye maisha ya hawa watu. So ukija kwa upande wa Fahyvanny, swala zima la fashion sio kitu cha kuuliza sana. Yeye mwenyewe huwaga anajichukuliaga kama mtu wa mbele yani, kutokana na namna ambavyo anavaa, namna ambavyo anajizingatia kwenye swala zima la fashion. Amekuwa akitembelea brands tofauti tofauti, ni miongoni mwa mastaa wachache sana kutoka Tanzania ambao wana kawaida ya kutembelea brands za nguo labda na sehemu nyingine ambazo zinahusika na masuala ya fashion. So nitaanza kupitisha kwenye baadhi ya mionekano ambayo amevaa. Hapa alikuwa kwenye huu muonekano, hii sijui mnaita dela au ni kitu gani. Unaweza kaona ni mfupi Fahyvanny by the way, lakini kuna namna alionekana vizuri, lakini unaweza kuona design ambayo alivaa ilikuwa kali, uchaguzi wa miwani mpaka huo mkoba ambao aliubeba ilikuwa so classic yani. Unaona kabisa hapa kuna mtu wa fashion, sio longolongo nyingi, au sio? Ukiachana na huo muonekano, kuna huu muonekano hapa ambao alikuwa kama mchina fulani hivi. Unajua ni mweupe sana. So sometimes unaweza ukamuita mchina pia kwa namna ambavyo anaonekana. Unaweza kuona namna ambavyo alitoka kwenye huu muonekano, ulikuwa ni muonekano classic kabisa. Lakini ukiachana na huo muonekano, nitajaribu nikutafutie muonekano wa suti ambao alivaa. Nadhani post yake itakuwa chini sana, so nitashuka kwa sababu kwa Paula kule tumeangalia posti ya suti na huko pia itabidi tuangalie post yake ya suti namna ambavyo alitekelezea. Unaweza kuona pia hii fashion ambayo alivaa hapa, hii ni mitoko ya kimodo kabisa yani. Unaweza kuona kama mwanamke ambaye anaweza katangaza hata brands kubwa kutokana na style yake na muonekano wake ambao anao. Ukiachana na huu muonekano, ukishuka chini nataka nikutafutie hiyo posti ya suti. Of course suti ni hii hapa ambayo alivaa, lakini kwa upande wake ilikuwa ni tofauti kidogo, ilikuwa ni suti ya kifashion sana, kwa sababu unaweza kuona hapo katikati akuvaa na shati ndani kama ambavyo tuliona kwa upande wa Paula Kajala. So unaona hapo namna ambavyo Fahyvanny yeye anaonekana kwenye muonekano wa suti. Kule ilikuwa tofauti kidogo, ilikuwa ni suti fulani hivi classic ambayo ilikuwa inahusiana na masuala ya kibiashara zaidi, lakini kwa upande wake ilikuwa ni suti ya kifashion na yeye alichagua hii suti kama ya dark blue fulani hivi, naweza nikasema hivi, au sio? So hivi ndio blue bahari by the way, hivi ndio ambavyo alikuwa anaonekana. Lakini kwa Paula kule nadhani tutakuwa tunakumbuka alikuwa anaonekana vipi. So ana mionekano mwingi sana huyo binti. Ukipita utakuwa unaona namna ambavyo fashion anaishi kwenye huu kurasa wake, anajipenda sana na anajizingatia by the way kwenye vitu vingi inapokuja swala zima la fashion. So nadhani utakuwa umeona tu baadhi ya mitindo na nguo ambazo anazivaa, na kwa upande wa Paula pia utakuwa unakumbuka ni kitu gani ambacho amekivaa kwenye swala zima la fashion. So nakuomba tu uniachie comment yako hapo, nadhani yupi ambaye ni mkali zaidi kwenye swala zima la fashion inapokuja swala la muonekano na kupendeza, swala ambalo wengi wamekuwa wakilizingatia sasa hivi, ni kama mastaa bongo wameanza kuamka, au sio? Weka comment yako hapo na nikumbushe tu usubscribe.